Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ayuha almushahidu alkarim, marhaban ukhra, nurahibuka maratan ukhra fi hadhihi albarnamaj. Ewe mtazamaji wangu, mtazamaji wa TV yetu hii tukufu, TV adhimu ya Africa TV2 Swahili, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika kipindi hiki muhimu sana cha aqida ambacho kinazungumzia masala ya iman na kwamba al-imanu huwa at-tariq, huwa an-nur alladhi yudhi at-tariqa, tariqa al-hayat. Imani ndiyo nuru, ndiyo mwangaza ambao na unaweka wazi, unaangaza njia ya maisha. Leo ndugu yangu mtazamaji, bimashiatillahi taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, tutazungumzia qadhiya ya al-imanu waridha bilqadai walqadar, as-sabru wasakinatu fi muwajahati al-ibtilaat. Mafungamano ya imani, kuamini na kuridhia kwenye makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo ameyapitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha kwa ujumla, kwamba kwa kiasi gani yanatengeneza subira na utulivu katika kupambana au katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo mwanadamu anayapata. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Quran, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wape bishara wale ambao wenye subira, wale ambao wanapopatwa na matatizo, wanapopatwa na msiba husema inna lillah, hakika sisi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na sisi kwake tutarejea. Haya ni maneno muhimu sana ndugu zangu wapenzi watazamaji. Zama tunazoishi ni zama zilizojaa mitihani mingi, mabalaa mengi yanayopelekea watu wanaoishi katika zama hizi wawe katika mbinyo mkubwa wa nafsi, wawe na mashaka, wawe na tabu. Sasa swali, kaifa nathbut wa natmain? Katika hali hii vipi tunaweza kuthibiti na kutulizana? Ndio maana tukasema leo tuzungumzie jambo hili, nguzo ile ya iman ya sita ambayo inatufundisha na kutuambia kwamba kila kitu kilichotokea nyuma na kinachotokea hivi sasa na kitakachotokea baadaye, hivyo vyote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi yajibu ridha, inapasa kuridhia. Hilo linazaa mtu kuwa na subira, kuwa mtulivu pale anapopata misiba mbalimbali. Ridha bilqadar walqada, kuridhia makadirio na yale yaliyopitisha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni kukubali kile ambacho alichokugaia, alichokupangia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mja wake, kulikubali hilo kwa moyo safi kabisa na kuacha kulalamika na kupinga hilo jambo. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, ar-ridha babullahi al-a'zamu wa jannatu dunya. Ridha, kuridhia, ni mlango wa Mwenyezi Mungu mkubwa kabisa na ndio pepo ya dunia. Wa mustarah al-abidin, na ndio sehemu ya mapumziko ya wale ambao wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Hautatokea msiba wowote hapa duniani au msiba wowote unaowahusu nyinyi kama nyinyi wenyewe, isipokuwa msiba huo ulikuwa tayari umeandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kutokea. Hakika hilo kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake ni jepesi. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha hapa kwa nini? Kwa sababu ili watu wasiwe na huzuni, wasiwe na malalamiko kwenye lile ambalo wamelikosa, wala wasionyeshe kwamba labda wasionyeshe furaha na kiburi na kujiona kwenye lile ambalo wamelipata. Ilikupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hilo ameshalipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kwa uhodari wako wala kwa nguvu zako. Ndugu yangu katika imani, aridha la yani adam alhuzni au alalam, bal huwa adamu al-i'tirad ala qada'i llah ma'a sa'i lilkhairi wad-du'a birafi albala. Ridha, kuridhia makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si maana yake kwamba mtu asihuzunike wala asihisi machungu. Kuhuzunika kupo, hisi machungu, lakini kinachotakiwa ni kutopinga yale maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu keshafanya na limeshatokea, wewe ni kusema tu inna lillah wa inna ilaihi rajiun, ni kukubali. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee matatizo uliokuwa nayo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiwa na mwanawe Ibrahim, alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitokwa na machozi mpaka masahaba wakashangaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiyo ni hali ya binadamu, wala haina mashaka wala haina matatizo kulia na kutokwa na machozi. Innal aina la tadma'u wal qalba la tahzan, al ain la tadma'u wal qalb la yahzan, hakika jicho linatoa machozi na moyo unahuzunika, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anasema wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, na hakika sisi kwa kufiwa na wewe Ibrahim tumehuzunika. Kwa hiyo kuhuzunika ni jambo la kawaida, kutoa machozi hakuna katazo katika hilo. Lakini katazo ni pale mtu anapopata msiba basi analalama na kusema maneno yasiyofaa. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee msiba, akufanyie takhfif katika matatizo ambayo uliokuwa nayo. Atharu liman fi sabri wa thabat. Imani hii tunaizungumza ndugu zangu katika imani, ina athari kubwa katika kutengeneza subira ya mtu na kuwa mtu madhubuti kwenye matatizo. Na hapa tunaona kwamba imani inamfundisha mtu, imani hii ya alqadha walqadar inamfundisha mtu na kumfanya mtu kuwa thabiti, kuwa madhubuti kwenye matatizo na misiba. Kwa sababu gani? Liannahu ya'lam, kwa sababu anajua huyu mwanadamu, anajua huyu mu'min, anna kulla shay'in muqaddar inda Allah, kwamba kila kitu kimeshakadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitatokea la mahalatan, hakuna njia, kitatokea tu. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu amekiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makadirio na amekishapanga. Jambo la pili, inna libtilaa sunnatun kauniya, kujaribiwa na kupata misiba ni sunna ya kiulimwengu, Ni kitu ambacho ni mambo ya kawaida katika ulimwengu, ni lazima yatokee. Yabtalilahu biha ibadahu liyutahhirahum wa yuqarribahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa mtihani huo, anawapa mtihani kwa misiba, matatizo waja wake wema, ili awasafishe na awafanye wawe karibu naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria maisha bila mitihani. Mtu haumwi, mtu hapotezi mali yake, mtu hapotezi familia yake. Maisha ambayo yamekuwa ni mazuri kwa ujumla. Wakati gani utamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakati gani? Na wengi sana kwa hakika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia wakawa na neema, wanajisahau, wanaghafilika. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabira, mmepumbazwa nyinyi na kukusanya vitu vingi, kusanya mali, kutafuta madaraka mengi, vyeo vingi, kuikusanya dunia kwa ujumla kwa wingi, mpaka kifo kimewafikia. Kwa hiyo huku kuwa mtu anatikiswa na kupata misiba mbalimbali, matatizo mbalimbali, kunamfanya amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe, amtake msamaha, amuombe kumuondolea balaa aliyokuwa nalo, na kwa hivyo anakuwa ni mtu ambaye ametoharika, amesafishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana sabra ala albala sababu lilfawzi alazim, kusubiri matatizo na misiba, kuwa mvumilivu katika matatizo na misiba ni sababu ya kupata kufanikiwa kuliko kuwa kukubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia Muislamu pale anapopata misiba ya aina yoyote ile, mikubwa na midogo, isipokuwa misiba hiyo huwa ni sababu ya kupata kafara ya madhambi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yusibu lmuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha hatta shauka yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Hatopata Muislamu na huzuni, kuchoka, matatizo katika moyo wake, qalaq ya moyo, maudhi, magonjwa. Tayib, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata mwiba ule utakao kuchoma ya Muislamu, kakuchoma mwiba Muislamu, mwiba umekuchoma, ukautoa ule mwiba, ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo, kaffara Allahu biha min khatayahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia makosa yake. Hii ndiyo ibtilaa. Haya ndiyo matatizo na misiba Muislamu anayaangalia katika sura ya iman kwamba ni sababu ya kufutiwa makosa. Pia ndugu yangu katika iman, tuangalie visa vya masahaba na watu wema walipopewa mitihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jinsi alivyokuwa madhubuti na kuwa wavumilivu. Hapana shaka katika watu ambao wamepata mitihani katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sahaba mashuhuri anaitwa Bilal ibn Rabah. Bilal alikuwa maskini, Bilal alikuwa mtu mnyonge, na katika zama zile za ujahilia na mpaka alipoingia Uislamu mwanzoni mwanzoni, ambaye alikuwa anaweza kuishi bila ya shida, bila ya matatizo, ni mtu ambaye mwenye nguvu. Wakati huo alqawiyu yaakulu dhaifa, wakati huo mnyonge ananyongeshwa na mtu mwenye nguvu. Sasa Bilal na wengineo waliposilimu, basi wale ambao walikuwa mabwana zao wanawasaidia waliwatesa, waliwaadhibu. Lakini Bilal alivumilia kwa sababu ya imani yake. Kwa sababu ya iman Bilal alivumilia na akawa anasema, sitaacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitaacha kumwabudu Allah peke yake, la sharika lahu, ambaye hana mshirika, ahadun ahad. Akawa anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hata mnilazimishe namna gani. Urwa bin Zubair, Usiba bimaradhin khatir fi qadamihi, alipata ugonjwa mbaya katika mguu wake mpaka ikapelekea mguu wake huu utake kukatwa, ukakatwa mguu huu. Na wakati anakatwa hakutumia ganzi katika kukata mguu huu, bali alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Allahumma lakal hamdu in kunta qad ablaita faqad afaita, in kunta ablaita faqad afaita, in kunta ibtalaita, naam, in kunta ibtalaita, ya Allah, ewe Allah, kama umenipa mtihani, basi wewe ndiye ambaye unaweza ukanipa afya, ndiye ambaye unaweza ukanisamehe katika madhambi yangu niliyofanya. Kama nimefanya makosa, ya Allah utanisamehe. Hii ni kuonyesha vipi alikuwa radhi na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mmoja wa wanawake wema waliotangulia alifiwa na mwanawe, anaye kipenzi anayempenda, lakini maneno yake yalikuwaje? Alisema, alhamdulillah alladhi ja'alahu amanatan indi wa akhadhahu hina shaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemfanya huyu mtoto kama ni amana ameiweka kwangu na ameichukua amana yake alipoitaka. Naam, huu ni moyo wa mu'min, moyo wa Muislamu ambaye unaonyesha subira kubwa pale anapopatwa matatizo na matatizo. Sasa vipi tunaweza tukakuza subira yetu? Vipi tutaweza tukakuza radhi ya kuridhia? Yaani vipi naweza nikawa mimi napopatwa na matatizo naridhia, sibabaiki, siwi ni mtu mwenye kupaparika. Naweza kufikiaje huko kwa njia hii ya imani? Jambo la kwanza, lazima imani yetu ifike mbali kujua majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile zinazoonyesha huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Rahim, Rahman, kama vile Mwenyezi Mungu Hakim, mwenye hekima, mwadilifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kujua kwamba Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Ukijua haya kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa hiyo, basi itakupelekea kwamba ukipatwa na matatizo utakuwa ni mtu mwenye subira na utaridhia qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aksiri min ad-dua wal istighatha billahi azza wa jalla, zidisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu, muombe sana Mwenyezi Mungu, mtake msaada sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie tumekutegemea wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwako wewe tumerejea kwako, tunakuomba msamaha wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutarejea kwako siku ya Kiyama. Huku ni kunyenyekea na kuwa chini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo kupelekea ile nguvu yako ya kuthibiti na kuridhia yale aliyokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala ipatikane. Tadhakkar ni'am Allahi sabiqa wa husni dhanni bihi. Ikiwa wewe umepata msiba hivi sasa, umepata matatizo hivi sasa, kumbuka nyuma ilikuwaje. Neema ngapi umezipata huko nyuma? Mambo mangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia huko nyuma? Ni mambo mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia, amekupa neema nyingi sana. Sasa hili hapa ambalo ni moja ulilopata lisifute ihsani zote za nyuma, lisikusahaulishe neema zote ambazo alizokuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala huko nyuma. Wakati mwingine mtu anasahau ihsan ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake kwa kumpatisha jambo moja tu ambalo limemgusa Basi anasahau yote ya nyuma. Kwa hakika mbele ya mitihani ya Allah iliyokuwa mingi unayoipata, ukiangalia ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako ni kubwa zaidi, ni nyingi zaidi. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, kama mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hamtaweza kufikia hisabu zake. Innal abda, anasema Abdullah ibn Mas'ud, innal abda la yakhruju min albala wa qad nala min alajri ma yatamanna ma'ahu law annahu dhalla mubtala. Mja anapitia kwenye mtihani, anafaulu kwenye mtihani huo kiasi ya kwamba anatamani kama angekuwa anajua basi angebaki na mitihani wakati wote. Mitihani inamsafisha mtu, mitihani inamtengeneza mtu, anakuwa ni mtu wa imani ya hali ya juu na anapata malipo ya hali ya juu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sasa kule kuwa mtu anakuwa na subira anapopatwa mitihani, lau kama angelikuwa anaona yale malipo anayoyapata kwa kuvumilia mitihani ile aliyopewa na kuridhia, basi ujue kwamba angetamani wakati wote awe anapata mitihani. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini jambo gani lingine linalotengeneza subira? Ni kufanya yale mambo ambayo yanahitajia kuyafanya subira katika matendo mema. Swali swala tano kila wakati. Swala ni katika mambo mazito. Adhana ukisikia alfajiri, mbio msikitini. Adhana ukisikia dhuhuri, mbio msikitini. Alasiri, magharibi, isha, mbio msikitini. Wa innaha lakabiratun illa, hii swala ni jambo kubwa sana, lakini wale wenye unyenyekevu na wacha Mungu huwa ni jambo jepesi sana. Lakini vipi linaweza kuwa jepesi? Linakuwaje jambo hilo jepesi? Ni kule kujizoesha kulitekeleza mara kwa mara, kutekeleza haya mambo ambayo yanahitaji subira, basi hutengeneza subira ya mtu. Waweza ukaona kumtaja Mwenyezi Mungu, kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, waweza ukaona kama vile ni jambo jepesi, lakini si jepesi. Wangapi hii leo mathalan tunajua mathalan maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili mepesi kuyatamka katika ulimi, lakini yana uzito mkubwa katika mizani ya mema ya mtu siku ya Kiyama. Na wakati huo Mtume anasema yanampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, anayapenda sana maneno hayo mawili. Maneno gani? Subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili haya yana uzito gani? Yanachukua sekunde ngapi kuyasema? Sikwambii dakika, yanachukua sekunde ngapi kuyasema? Lakini kwa hakika wengi hatuwasemi maneno haya, bali zile adhkari baada sala, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, huwa ni ngumu kuzisema. Sasa jizoeshe kuwa wewe ni mtu wa kuleta dhikri, kusoma Qur'ani, kutekeleza nawafil, basi itakutengenezea radhi ya hali ya juu, kuwa ni mtu ambaye mwenye kuridhia yale anayokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kwa kumalizia kipindi chetu hichi, irdha biqadai llahi subhanahu wa ta'ala, istain billah, take msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale yote ambayo yanajitokeza katika mitihani, basi ridhia, kubali, usiwe na papara, usiseme maneno ya kufuru. Hicho ndicho ambacho kinatuangazia imani yetu. Imani inatuangazia njia pale ambapo tunapopata mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitihani mbalimbali, basi tuwe na radhi, turidhie.
Kubali kile alichokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mipango yake Allah. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaipangua mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma aizza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tujalie ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inshallah tutakutana katika kipindi kinachofuata.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya.